Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza salama mechi yetu ya jana. Sasa hivi nadhani kupitia kwenye mitandao yetu tutaeleza timu itaondoka lini kuelekea Mtwara, na kama taarifa tulivyopokea ni kwamba tutakabidhiwa kombe pale kwenye mechi dhidi ya Namungo, na sisi pia tutatoa taarifa nini matarajio yetu, nini tutakachokifanya siku hiyo. Lakini la pili niwape taarifa tu kwamba hali za wachezaji wetu ambao jana waliumia, manake nimeona mitandaoni kama kulikuwa na taharuki, zinaendelea vyema. Kennedy alipata maumivu kwenye kifundo cha mguu, lakini baadaye hali yake ikawa nzuri na ameweza kutembea vizuri, na amenihakikishia hata mimi mwenyewe kwamba anaweza kucheza na madaktari wameniambia hivyo, hana shida, hajapata kitu ambacho kinaweza kumfanya labda akae nje kwa muda mrefu. Hali kadhalika Kapombe. Hivi sasa tu ameenda kufanya check up ya mwisho kabisa kujiridhisha, lakini so far kwa hali iliyoondoka nayo jana, hali yake kusema kweli sio mbaya, na tunatarajia kwamba ataendelea na ratiba za walimu kama ambavyo zimepangwa. Hajapata majeruhi mabaya, lakini nimepata taarifa vile vile kwamba alikuwa ananiambia hapa Captain Bocco, Frank Domayo alijaribu kumpigia Kapombe, bahati mbaya alimpigia usiku sana, hakuweza kumpata kwenye simu, lakini alimpata captain akamwomba kwa niaba yake awaombe radhi wachezaji wa Simba kwa rafu ile. Anasema ndio pressure ya mechi, na akasema akaniomba na mimi niwaombe wana Simba, maana nasikia jana tayari ilikuwa watu wanaenda si nyumbani kwake Tabata. Tusifanye hivyo, tusifanye hivyo wana Simba. Sisi ni waungwana, sisi ni club kubwa. Amefanya rafu, inawezekana ni mbaya, lakini hawezi kuwa na dhamira ya kumuumiza mchezaji. Au wachezaji nje ya mpira ni marafiki. Inawezekana ni rafu ya kuudhi kwa jicho tuliona, lakini haiwezi kuwa na dhamira mbaya. Kwa niombe wana Simba mtulie, wachezaji wetu wanaendelea vizuri na wataombana radhi unofficial, na tayari ameshampigia kapteni wetu aombe radhi. Kwa hiyo naomba na sisi tupokee hiyo, ndio sehemu ya mchezo. Tuwe waungwana, tusiwe watu ambao kwenda kufanya fujo, hapana, haitusaidii sana, wala sio jambo jema. Lakini la mwisho ni waombe uongozi wa klabu ya Azam. Azam ni timu kubwa, timu iliyowekeza pesa kwa kuweka mradi mkubwa Chamazi, inasajili professionally, ina viongozi wazuri, management yao ni ya kisawasawa. Lugha zile waziache huku kwenye hizi timu zetu. Azam iko juu ya lugha hizo, sema wachezaji wa Simba. Ile lugha ya jana niliyoiona kwa msemaji wa Azam, kila mmoja ameelewa kwamba sisi tumetumia, amesema tumeweka kama kitu kwenye AC ili kiwa athiri wachezaji, ndio tafsiri. Mimi nimwambie tu Zaka, kwanza ni bado mshamba, sababu katika mpira huwezi kuzungumza lugha hizo. Misimu mitatu ambayo Simba na Azam zimekutana katika misimu mitatu ya ligi, nazungumzia achana msimu mmoja, Simba haijawahi kufungwa na Azam kwenye mechi yoyote ya mashindano zaidi ya Kombe la Mapinduzi. Yaani ushindi wao ni draw. Tena walipata draw hii miaka mitatu mfululizo tunawafunga. Kwa hiyo miaka yote mitatu Simba inaweka vitu kwenye AC. Haya, mwaka huu tumewafunga mara tano msimu mmoja, mechi tano mfululizo tunaweka AC zote. Unajua sometimes nadhani Azam katika hili imeteleza kuleta watu ambao ni wa mtaani mtaani kuisemea klabu yenye image na brand kama ya Azam ni kudhihaki makampuni ya SSB na kudhihaki Azam FC. Zile lugha zinaongelewa na watu wa mtaani. Unamchukua mtu ambaye alikuwa mtaani kumpa brand kubwa ya Azam, lugha zile hazifai. Sasa anadhani anatafuta kiki. Unajua hapo ukimjibu na nyie mpo hapo, naye anapata mileage. Ndio anachotafuta. Hatumjibu tena.
Wala hatusemi jambo lolote. Simba imempuuza na viongozi wa Azam na hakika washampuuza, na wana Simba mpuuzeni, wala msende kwenye mitandao mkamtukana wala mkamdhihaki, mpuuzeni. Washasema mangapi? Sisi tunazidi kutoboa tu. Kila siku wanasema hiyo lugha tumeanza kuambiwa leo sisi. Ni lugha za ovyo za watu wajinga ambao hawajui mpira. Unazidiwa. Haya, yule George naye jana ile dawa yeye kumuingia, yule mchezaji wao alikuwa anazunguka pale katikati, hatari. Yule dawa zikumuingia, isipokuwa wale wengine ndio zimuingia. Akili ya kipumbavu kabisa, anafanya vitu vya kijinga anafanya. Wale wengine haikuingia. Yule mtu hatari. Yule George, mimi unajua mimi aliniambiaga siku moja rafiki yangu mmoja Yusuf ambaye nimeleta mchezaji Haji ni hatari. Nimeshamwangalia mechi nyingi lakini jana ndo niliona ni balaa lake. Ni kila kitu anachokifanya kilikubali. Yeye dawa zikumwingia, yeye alikuwa chooni wakati sisi na nani. Hawa watu wapumbavu wametokea wapi kwenye mpira? Nyi waandishi tusaidieni. Mnajaza wapumbavu kwenye mpira. Huu ni upumbavu. Yule ni mpumbavu, ndo jambo jepesi ndio kumwambia. Niwaambie, Simba tunajipanga kwa ajili ya mechi mbili zinazofuata na Ndanda na Namungo. Halafu baadaye tutaulizana sare na shughuli ile ya tarehe 8 ilikuwaje kuwaje. Haitatokea, nawaambia. Mimi niko tayari. Haitatokea. Haitatokea Simba kufungwa mara mbili na klabu yoyote.
Kwa hiyo nusu fainali ni nusu fainali ya kisasi.
Sio swala la kisasi. Unajua sisi lengo letu brother ilikuwa ni kuchukua double. Ubingwa wa ligi kuu na FA. Kwani Azam sisi tuna ugomvi nao? Unajua jana Azam kuna wakati tulikuwa tunacheza kwa heshima, tungeweza kuwafunga hata 6. Lakini wachezaji wanaheshimu wachezaji wenzao. Ni fedheha kumfunga kwenye mechi kubwa kama hizo, kumfunga mwenzio 5 6. Kwa hiyo kuna wakati wakawa wana possess tu, wanacheza tu. Just kama mazoezi tu. Lakini kwa hawa kwanza tutawalipia kisasi Kagera cha ule udhalimu wa juzi, tutawalipia sisi. Kagera ndugu zetu, wala msiwe na wasiwasi. Sio mmetaka nusu finali? Sio umepapachua wewe kapompa goli ya penalti, magoli sio hivi, magoli ya ajabu ajabu. Sio umetaka nusu finali? Basi tukutane. Hiyo tarehe tunasubiri tarehe watupangie TFF kama 11 au 12. Lakini waambieni zile mipango yao walioifanya wakati tarehe 8 safari hii itagonga mwamba.
Nusu fainali
Neno langu ni hili, itagonga mwamba.
mwamba.
Shekhe afe kipa afe.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.